Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni wazi kwamba sehemu ambayo inahakikisha unahabarishwa kila habari za mastars, lakini pia updates tofauti tofauti ni Hatua TV. Twende sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uungane na familia kubwa ya Hatua TV, lakini pia bila kusahau kutufuata katika mitandao ya kijamii yote ambayo tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kushirikisha ndugu jamaa na rafiki si dhambi, maana familia njema ni ile ambayo ina watu wengi na huwa na furaha zaidi kuliko yenye watu wachache wakati mwingine. Sasa back to the topic in entertainment media today. Moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza katika vyombo vingi vya habari na imekuwa ni headline ni kuhusu dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Harmonize, Diamond Platnumz, Idi Santos na Mama Dangote, Ricardo Momo, ambao hawa ni familia ya WCB. Kama utakuwa unakumbuka hivi karibuni baada ya Single Again kutoka, Esma alionekana akidance na kufurahia nyimbo hiyo ya Harmonize Single Again akiwa ndani ya gari yake anaimba na kufurahi kabisa. Hii ilileta attention kabisa kwa Harmonize, lakini pia na watu wengine ambao wanafuatilia industry, kwa sababu kuna ile wimbi la fikra na kujulikana kwamba WCB na Konde Music Worldwide ni watu ambao hawapikiki wakakaa chungu kimoja. Ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitofautiana. So ni watu ambao hawaishi pamoja, hawakai pamoja. Hii ni tafsiri hiyo kwa sababu tangu Harmonize aondoke WCB kumekuwa na maneno, tangu aondoke huko pia kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale. Sasa baada ya Esma Platnumz kuonekana anaimba wimbo wa Harmonize, ikaonekana dhahiri kabisa kwamba yeye na Harmonize mambo yako poa, na haikuishia hapo, kuja kuthibitisha hilo baadaye tukaja kuona watu wamefoliana ama kila mmoja amemfuata mwenzie kupitia Instagram. Harmonize alimfollow, alimfuata Esma Platnumz, lakini pia Esma Platnumz na yeye pia akawa amemfuata Harmonize. So Single Again ni ngoma ambayo ikaja kuwaunganisha tena wawili hawa. Sasa baada ya muda kupita, Esma Platnumz ameandika ujumbe wa kuiomba radhi familia yake, kitu ambacho watu wakahusisha sasa huu ujumbe na namna ambavyo alikuwa karibu na Harmonize siku za hivi karibuni, wengine mpaka wakahisi amemuinfluence kuingia gym, maana tulimuona Esma Platnumz ameanza kuingia gym na kufanya mazoezi huku akisema ni inspiration ameitoa kwa Harmonize na mambo kadha wa kadha. Sasa ngoja nikusomee ujumbe alioandika Esma, alafu utakuja kuniambia, je, wewe unahisi ujumbe alilenga kufanya kitu gani? Ni kweli ni kutokana na kile ambacho wengi wanaamini ni kutokana na Harmonize, au ni ujumbe tu kwa sababu watu wanaelekea Ramadhan na huwa wanamaliza mambo yao na watu wao? Esma Platnumz aliandika hivi: binadamu huenda tunakosea kwa makusudi au bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi mtukufu, kuna wengi niliowakwaza, mamangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitokubaliwa kwa Allah. Na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. I am sorry. Akamtagi Mama Dangote, akamtagi Romy Jons, akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi Idi Santos, akamtagi Ricardo Momo. Akaendelea akasema, thank you love, wewe ni wii bora mwenye ushawishi na maneno ya busara, una hofu ya Mungu Zuchu. Akamaanisha, akamaliza hivyo. Ina maana yawezekana moja kati ya watu waliomshawishi kufanya haya yote, kuomba radhi na kuingia kwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ni Zuhura ambaye ni Zuchu by the way, ambaye yeye hapa amemuita wewe ni wifi bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu, akamtagi hivyo. Juma Lokole akawa mtu wa kwanza kucomment, tumekusamehe usirudie tena pumbavu. Akasema wewe comment yako italeta gundu.
Kuna mmoja hapa akasema umeshaachwa na Harmonize unarudi kwenye familia. Mwingine Ricardo Momo kaka yake akasema tugange yajayo. Esma Platnumz akasema inshallah. Idi Santos akaweka alama za love kuonyesha amemsamehe dada yake na maisha mengine yaendelee. Kuna comments nyingi sana kwenye ujumbe huo wa Esma Platnumz, lakini kubwa zaidi ambalo limezuka ni kwamba kila comments tano moja utakuta inamhusisha Harmonize. Wengi wanahisi Esma Platnumz kuomba msamaha kwa familia yake ama kurejea kwa familia yake, ametambua kwamba yeye kuambatana ama kuungana na Harmonize lilikuwa kosa, which is not exactly alichokimaanisha Esma. Kwanza nimependa kitu kimoja kwa sababu ujumbe unajieleza na nashangaa kwa nini watu wanahamisha mada, lakini huenda labda wapo baadhi hawakupendezwa na kitendo cha yeye kumposti Harmonize ama kuposti anaimba wimbo wa Harmonize, kitu ambacho sina hakika sana kama kinaweza kuwa na asilimia kubwa kiivo mpaka kumfanya aombe radhi kwa familia. Isipokuwa binafsi nimeelewa dhamira yake ya kwenda kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafahamu siku za hivi karibuni, siku za hivi usoni, Waislamu wote duniani wataungana kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao huwa inajitokeza kila mara moja kwa mwaka. Mwezi mmoja huwa wanafunga wakiomba toba na kumwomba Mwenyezi Mungu ili awasamehe makosa yao na kusafisha njia katika maisha yao. Sasa Esma anasema hawezi akafunga huku kukiwa na vinyongo kwa familia yake. Ina maana anasema kuna kipindi anaweza kawa anawakosea kwa makusudi ama wakati mwingine kwa kupitiwa na shetani na anafanikiwa ili mradi atimize lengo lake, lakini ametambua kwamba anatakiwa kuomba radhi na amewaomba radhi wanafamilia yake wote, huku pia akisisitiza kwamba bila wao kumsamehe yawezekana hata funga yake isiwe na afya, isiwe na nguvu, isiwe na maana yoyote ile. So ni ujumbe ambao una nguvu si ya kawaida, ina nguvu kubwa sana ndani yake, kwa sababu tunajua tunasisitizwa kwamba unapoingia kwenye funga hakikisha umejisafisha, umeomba radhi kama kuna watu uliwakosea, lakini pia na wewe mwenyewe umesamehe wale ambao wamekukosea ili kujiweka safi mbele za Mwenyezi Mungu. Hata unapoenda kuomba Mwenyezi Mungu asikilize funga yako, isiwe umeshinda na njaa, kwa sababu kuna watu wanaenda kufunga lakini bado amebeba chuki moyoni, bado amebeba visasi ndani ya moyo wake. Sidhani kama kisasi unamuomba Mwenyezi Mungu nisaidie nikalipize kisasi sehemu fulani, Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia. Ni kitu ambacho kidogo kinakuwa na mkanganyiko, si rahisi sana kama watu wanavyofikiria. So Esma Platnumz yawezekana naye ameungana na Waislamu wote katika kutimiza maandiko na kuhakikisha kwamba basi anapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye anakuwa safi, anakuwa huru na mwenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, by the way, kama ambavyo inajieleza. Sasa sijajua wale ambao wanamhusisha na Harmonize, kwa upande wako wewe unahisi anaomba radhi kwa sababu alikosea familia yake kwa kuposti wimbo wa Harmonize ama kwa kumfollow Harmonize? Tuachie ujumbe hapo na msi tutatafuta nani kujua mawazo yako. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.